Nimekuletea story kutokea kwa Roma Mkatoliki, Roma Zimbabwe, anajiita hivyo Instagram. Na kama unakumbuka, Roma aliweza kuachia ngoma yake ambayo inaitwa Nipeni Maua Yangu siku moja, siku mbili zilizopita by the way. So hiyo ngoma inahusiana na masuala ya yeye anaomba apewe maua yake kabla ya kufa. Unajua kuna ile watu tumeshazoea kwamba mtu akishafariki ndio unaanza kusema ah, jamaa alikuwa anapenda watu, alikuwa na support vijana, alikuwa apendi sijui nini nini. Sasa Roma anaona kama hizo ni unafiki tu. Sasa yeye anataka maua yake kabla hajafariki ama kabla hajaenda huko anapotakiwa kwenda baada ya kufariki. So wasanii wengi wamekuwa wakicomment kupitia hii ngoma kwamba Roma ni mtu wa masiara sometimes. So wengine wamekuwa wakicomment masiara pia kama washikaji wake kwamba nipeni maua yangu, da unataka maua yako kaka, basi njoo uyafuate. Wengine ndio hivyo, mwingine njoo uyafuate Tanzania kwa sababu unajua Roma bado yupo huko ughaibuni na vitu kama hivyo hapo. Sasa kupitia page ya Madi Ali, yeye ameposti picha akiwa ameshika ua alafu akafuatisha na haya maneno akaandika, kitambo sana nilificha maua yake, lakini siku zote nafahamu lina kitu kwenye ubongo wake, akiwa anamaanisha sasa Roma. Ameandika masiara by the way, anasema lina kitu. So IQ kubwa sana, so ngoja tu leo nimpe maua yake, maana huko lilipo mambo ni mengi, akimaanisha huko alipo Marekani sasa Roma ambapo sasa hivi yuko. Ameendelea kusema linaweza kudanja muda wowote na mjegejo kule, mjegejo Bukujero tu. Oya Roma Zimbabwe, we noma sana, ukitoa maarifa the big thinker, hakuna rapa anayesogelea nyayo zako. Mzee wa Ngonjera, unajua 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 tena. Hapa akiwa na maana kwamba Madi Ali anamsifia Roma by the way kwa sababu ametaka maua yake. Amesema muda mrefu amekuwa akiyaficha na huko alipo kudanja, unaambiwa mjegejo ni Bukujero. Tunafahamu visa ambavyo vinatokea Marekani sasa hivi, rappers kupigwa risasi, lakini sio rapper tu, hata raia wa kawaida, kwa sababu kule risasi ni kitu ambacho ni cha kawaida, mtu yote anaweza kamiliki as long as amefuata taratibu, sio vitu ambavyo vinafichwa. So unaweza kuwa unatembea na mtu barabarani, unaona kabisa kwenye kiuno chake ameweka mguu wa kuku. So anasema kwamba muda wote unaweza ukadanja wewe, kwa hiyo ujue tu kwamba wewe ni mtu noma sana. Ukitoa Maarifa ambaye ni msanii wake kutokea MMB, anasema kwamba yeye Roma hakuna mtu ambaye anaweza kufuata nyayo zake. So hizo ni baadhi tu ya post ambazo wasanii wamekuwa wakimwandikia Roma. Hii ni kutokea kwa Maarifa, lakini pia ukiangalia comment wanasema hii imekaa kimasiara lakini ni sawa. Mwingine jamaa ni wewe ni mkweli sana bro. Mwingine ameandika nyinyi sababu wote Arsenal ndo maana mnajua kuwekana vitu, umeona vitu kama hivyo hapo. Wewe niambie kama shabiki wa Roma pia, unadhani Roma kutaka maua yake sasa hivi ni kitu sahihi, ama kwa sababu tu ni ngoma ambayo maana ngoma inaitwa Nipeni Maua Yangu, labda tu ana promote ngoma, ama ni kweli anaomba watu waweze kumpa sifa zake before hajafariki, labda siku kama zitakaribia huko mbele? Dondosha comment yako hapo, na wewe unamuonaje Roma, unamkubali? Ni shabiki yake ama unamuona anazingua? Nataka nione ujumbe wako hapo chini. Mimi naitwa Lee CK. Thank you for your time. Thank you for watching. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment. Tukutana na muda mwingine.